Tuseme au hata leo tujikumbushe kuwa tunamwacha mkono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafsi zetu zinatakiwa zifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe muhimu mno, na yameletwa kwa ajili yetu, na yameletwa ni mwangaza wetu, na yameletwa ni mwalimu wetu, na yameletwa ni direction wa maisha yetu yote tulionayo. Na ndio maana ulama wa mashairi mbalimbali katika wanachuoni wako waliosema Rasulullahi qudwatuna wa da'awatuhu risalatuna bihi kanat sa'adatuna lahu wajabat mahabbatuna fakad kamulat mazayahu wa rabbul arshi rabbahu fakullu rusulu taradahu imaman inda masrah. Nini maana ya maneno haya makubwa muhimu? Anasema Rasulullahi qudwatuna, huyu Bwana Mtume siye ni kioo chetu. Wa da'awatuhu risalatuna, maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe tulioletewa. Bihi kanat saadatuna lahu wajabat mahabbatuna, sisi kuandamana naye Bwana Mtume ni saada kwetu, au ndo sababu ya wepesi, na tunawajibika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo maana mwisho tukaambiwa hata mitume yote ilimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam imaman inda masrahu, pale alipokuwa yeye ni imamu wakati wa safari yake ya kuelekea Mi'raj. Kwa nini mimi nawe tumwache mkono Mtume? Kwa nini mimi nawe tusione umuhimu wa Mtume? Kwa nini mimi nawe tunaona mwangaza utatoka wapi? Tunaona mwelekeo utakuja kutoka wapi? Tunaona safari yetu inaunganishwa na nani? Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa na Mola wetu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala, kila umma akampeleka Mtume. Asa umma wetu mimi nawe tumeletewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Bwana Mtume anayathibitisha haya katika hadithi yake sahihi pale aliposema, anna akhirul anbiyai la nabii ba'di, mimi ndo mwisho wa manabii, hakuna nabii mwingine baada yangu, au hakuna mtume mwingine baada yangu. Wa antum akhiru umma, na ninyi jueni ndo umma wa mwisho. La umami ba'dakum, hakuna umma mwingine utakuja baada yenu. Ikiwa mimi ndo mtume wenu, na ikiwa mimi ndo mtume wa mwisho, na ikiwa mimi nimeletewa nyinyi, na ikiwa nyinyi maisha yenu yako kwangu, nani mwingine anaweza kuwa ni kudwa katika maisha yenu? Nani mwingine wa kujiliwazisha? Nani mwingine wa kumfikiria? Nani mwingine wa kupoteza muda wenu? Nani mwingine wa kukusomesheni? Biduni sallallahu alaihi wasallam, bila ya Bwana Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yake na amani, anasema la nabii badi, hakuna tena mtume baada yangu. Wa antum akhiru umma, na nyie jueni, na nyie jitambueni, na nyie jieleweni, ndo umma wa mwisho nyinyi. La umami ba'dikum, hakuna umma mwingine utakaoletwa, hakuna umma mwingine utakaokuja baada yenu. Mwangaza wenu ni mimi mtume wenu, na nyinyi ndo watu wangu nilioletewa. Kamataneni na njia yangu, shikeni na mwelekeo wangu, chukueni hatua zangu, shikamaneni na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenileta kwenu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 11 alipokuwa katika Jabalur Rahma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba mpaka aya zikashuka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, dini yenu nimekuridhieni Uislamu, hamna dini nyingine, na mtume wenu ndo mimi, nakuleteeni kauli hii inayotoka kwa Allah azza wa jalla. Leo tunajiendea kalbahaim, kama wanyama. Leo tunafata kila mmoja na utashi wake. Leo kila mmoja hatambui kama ameletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye ndo kudwa, ikiwa yeye ndo mwelekeo, ikiwa yeye ndo akumfata, ikiwa yeye ndo akumsoma, ikiwa yeye ndo tabia zetu, ikiwa yeye ndo maisha yetu. Kwa nini nafsi zetu zimetawaliwa na dunia? Mara ngapi tumekuwa tukiyabeza, tukiyawachilia mbali, Tukiona hayana maana, tukiona hayana faida. Ameletwa Bwana Mtume kwa ajili yetu mimi nawe. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam anatuambia hatoamini mmoja wenu, hatokuwa mu'min wa kweli mmoja kati yenu, hata akuna ahabba ilayhi, kwanza matamanio yake yawe katika kunipenda mimi. Bimaana ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari umempenda Allah. Wangapi wenye kumpenda Mtume? Wangapi wenye kumfikiria Mtume? Wangapi nafsi zao zinamuwaza na kumfikiria bwana huyu? Sasa Mtume anatuambia hata akuna haba ilai, kama hamna haja na imani, kama hamna haja na haki, kama hamna haja na njia salama ya Allah, basi mtaachana na hayo. Lakini anatuambia hata hakuna haba ilai, mpaka kwanza mwe mnanipenda mimi, min walidihi wa waladihi wannasi ajmain, kuliko watoto wenu na wazazi wenu na watu wote. Leo tumekuwa mula bihubbi dunia, wapenzi wenye kuipenda dunia. Mtu akilala anaiwaza dunia, mtu akitizama anatazama dunia, mtu fikra yake iko kwenye dunia. Maisha haya ndugu zangu Waislamu tunayawacha na tumeacha mwenendo halisi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ala unabbiukum bifadli ma bainakuma, je, nikutambulisheni, je, nikuzindueni juu ya fadhila za baina yenu. Almu'min idha asbaha fahammahu Allahu waljanna wannar, wa ama almunafiq idha asbaha faamahu Allah fahammahu batnahu wa farajahu wa dunyah. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuzindueni juu ya haya, yatazamaneni na akili zenu yaliyokuweko ndani ya mioyo yenu leo katika maisha mliyokuwa nayo. Almu'minu, alokuwa mu'mini wa kweli, idha asbaha, anapoamka tu asubuhi, fahamahu Allahu waljanna wannar, jambo la kwanza anawaza namna ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa na kuikimbilia pepo na kuogopa moto, yani kujikinga nao. Mtu muumini huyu ndo mtu salih, huyu ndo mtu mwenye imani, huyu ndo mtu mwenye kumwelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia wa ama almunafiq idha asbaha fahamahu batnahu wa farajahu wa dunya. Lakini man munafiq, nani mtu mnafiki wa kweli? Akiamka tu anawaza namna gani tumbo lake litashiba, anawaza namna gani tumbo lake litajaa, hatazami namna gani riski yake ataipata, hatazami namna gani hii ni ya nani. Fahamahu batnahu, tumbo lake kwanza tu, wa farjahu, kisha na tupu yake, wapi itakimbilia katika matamanio, wapi ataistarehesha, wa dunia. Na mwisho mwanadamu anakimbilia dunia yake. Haya ndio mapenzi yetu makubwa sana. Haya tumeacha mwendo halisi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuonya juu ya yeyote atakayeacha mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, watauma watu mikono yao, watatafuna watu vidole vyao siku ya Kiyama, watakaporudishwa makundi kwa makundi, watakapotoka katika makaburi yao, waseme ya laitani laitani lam attakhidh fulanan khalila, jamani ole wangu mie leo, jamani hasara iliyoje, kwa nini nimeacha sabila rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, ole wangu mimi leo, laitani lam attakhidh fulanan khalila, kwa nini nilikamatana na njia mbaya, kwa Kwa nini nilikamatana na nafsi yangu? Kwa nini nafsi yangu niliona bora? Kwa nini nafsi yangu niliona ndio ya kuifuata? Laqad adhallani, nafsi imeniharibia, nafsi imenipoteza. Nimeacha sabilu nabii na nimeifata sabila shaitan. Mtume kaletwa kwa ajili yangu, mtume kaletwa nimfuate, mtume kaletwa ndo kila kitu, mtume kaletwa ndo salama yetu, lakini nimeacha sabila nabii, njia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekamatana na njia ya shetani mal'un. Laqad adhallani, njia niloifuata imenipoteza. Baada idhjaani, baada ya utajo aliokuja nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, lakini amekuwa shetani kwa mwanadamu ni mtu mwenye kumharibia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia msipomfuata mtume mtapotea. Walladhina yu'dhuna Allah wa rasula la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhin. Yote atakayeacha njia ya Mungu na mtume atakuwa ameharibikiwa na atapata adhabu kubwa kubwa zinamsubiri. Bado mara moja bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuwahusia masahaba juu ya miongozo yake, juu ya kazi aliyoletewa, juu ya haki ya ibada na mambo mazuri ya kheri. Akawaambia vitu viwili masahaba, shikamaneni navyo katika maisha yenu, msije mkavikengeuka viwili hivyo, msije mkawa navyo mbali viwili hivyo, mtarudi kwa Mola wenu mkiwa na majuto, baada ya kurudi kwa Mola wenu mkiwa salama. Masahaba akamuuliza Rasulullah, ma huma, vitu gani bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Bwana mtume akawaambia, kitabullah wa sunnati, kitabu cha Allah na mwendo wangu mtume wenu, shikamaneni nao. Mimi nipo, kesho nitaondoka, lakini nyinyi fateni na wanaokuja baada yenu ili waweze kufata, na wengineo waweze kufata, na wengine waweze kushikamana. Leo utasikia kijana wa Kiislamu anaambiwa anapewa gari, eti anaacha dini yake, anajitukanisha, au anapewa nyumba. Yani tunalaghibika au tunababaika au tunafezeheka kwa mambo ya dunia, au anaweza kusimama kuikashifu dini yake kidogo kidogo, kama yeye hajazaliwa akiwa mu'min au Muislamu, au kama yeye hajazaliwa na wazazi wawili wenye kutambua ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na miaka ya 25 hapo nyuma wazee wetu hayakuwa yakitokea masala haya, lakini hakuna kuonyana, hakuna kukanyana, hakuna hatua zinazochukuliwa, hakuna kumwogopa Allah na kumkabili. Mtu akitoka katika mitandao akamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, au akamtukana mtume, au akaichoma Qur'ani, au akafanya yote mabaya, basi kila mmoja anajitizamia tu, anaona ulimwengu ndio unapokwenda, na anaona hapa ndo kuna uhuru wa kuabudu, kila mmoja aabudu anavyotaka. Haya ndugu zangu wapenzi wa Islamu, yametufika pahala pabaya. Wapi na kama isiingie, wapi shida isije, wapi maradhi yasiongezeke. Wakati Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq wakati anapewa ukhalifa akasema, inni wulitu alaikum wa lastu bikhairikum fa in ahsantu fa'anuni wa in asa'tu faqawimuni. As-sidqu amana wal kadhibu khiyana ad-dha'ifu fikum qawiyyu indi hatta akhudha haqqahu insha Allah wal qawiyyu fikum dha'ifu indi hatta akhudha haqqahu idha hayana Allah. La yada'u al-qawmu al-jihada fi sabilillah illa anzala Allahu alayhim adh-dhull wal hawan. Anasema watu watakapofika jihadi hawaisemei, hawaimizani tena, kila mmoja hofu imemjaa, kila mmoja anatazama lake, kila mmoja masala yake, maisha yake. Anzala Allahu alayhim adh-dhull wal hawan, Mungu atashusha idhilali, mitihani, maradhi na majanga makubwa makubwa. Mwisho akasema atiuni in ahsantum, Wa in asaita Allaha wa rasula fala ta'ati li alaikum, nifateni watu wangu mkiniona na kwenda straight na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mkiona na maasi Mungu na mtume, fala ta'atu li alaikum, hamna haki ya kunitii, hamna haki ya kunifuata. Simama ndugu yangu Muislamu na nyumba yako, simama ndugu yangu Muislamu na mke wako, simama ndugu yangu Muislamu na ndugu zako, simama na jirani zako, simama na watoto wako, waelekeze namna ya haki ya kumfata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tunapoondoka duniani tuziache generation zilizokuwa salama, tuziache generation zilizotakiwa, tuwaache watoto watakaoleta watoto wenzao wenye maadili na wenye kufata mwendo halisi aliotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-umma la yahudi wala nasrani thumma la yu'minu bima ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Yeyote atakayesikia juu ya ujio wangu mimi Muhammad, yeyote atakayesikia kuna mtume anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadun min hadhihi al-umma, kutoka la yahudi wala nasrani, si myahudi wala si mnasara, moja yote kati ya hao, thumma la yu'minu bima ursiltu bihi, ekesha asiamini kwa nilichokuja nacho mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa dakhala nar, huyo mtu hana mashuko ila ataingia motoni tu. Sasa sisi tunatakiwa kila mmoja ajitahidi, hili Bwana Mtume amelifanya, hili Bwana Mtume amelileta, hili Bwana Mtume ametuongoza, haya Bwana Mtume ametuelekeza. Kila mmoja wetu tushikamane na tuzishikamanishe nyumba zetu na familia zetu na sisi wenyewe kwa nafsi zetu, ili tujiokoe na adhabu nzito ya kumweka mbali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri.